Watanzania na wale ambao si Watanzania. Lakini kwa kuongezea tu, katika treni zetu utakuwa comfortable zaidi. Tunasema kusafiri na treni ni zaidi ya safari, maana inakuwa ni moja ya sehemu ya utalii. Lakini ukiwa ndani ya treni unaweza ukaendelea kufanya shughuli zako binafsi kama ni mfanyabiashara. Mazingira yaliyopo ndani yanakufanya uendelee kutamani kuendelea kufanya shughuli zako. Lakini tofauti na hivyo pia kuna sehemu ambayo endapo kama simu yako itaisha charge, maanake siku hizi popote ulipo, yani mawasiliano ni kitu muhimu sana. Ndani ya treni zetu kuna sehemu ya kuweza kucharge simu yako, au unaweza ukachomeka laptop yako na kazi zako nyingine zikaendelea. Na kingine aligusia swala zima la usalama katika huduma zetu. Usalama unapoingia katika station zetu mpaka unapopanda treni yetu. Na uzuri zaidi, najua mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania ataendelea kudadavua swala zima la usalama kwa lengo la kutoa huduma bora na huduma ya uhakika. Mara baada ya kurudia machache haya, ningependa kuchukua fursa hii kumwalika, kumkaribisha afisa TEHAMA kutoka shirika la reli Tanzania. Huyu bwana atatuelezea jinsi gani ya kuweza kukata ticket kwa njia ya mtandao. Hapo awali tulimsikia afisa biashara alisema kuna njia mbalimbali za ukataji wa tickets. Kuna njia kama tatu za ukataji wa ticket, napenda nizirudie. Kuna njia ya kuweza kukata ticket katika madirisha yaliyopo katika station zetu zote. Na njia ya pili, kukata ticket kwa njia ya mtandao ambapo Bwana Yohana ataelezea zaidi. Lakini pia kuna njia ya kukata ticket kwa kutumia kurecharge ile card, ambayo ile pia upande wa TCB wataielezea zaidi. Karibu Yohana kuweza kupa maelezo hadhira.
Naitwa Yohana Julius Mwankuli, natokea idara ya TEHAMA TRC. Ningependa kuwaelekeza hatua chache zinazohitajika kwa ajili ya kununua tiketi katika kisara au URL ya SGR TZ. Mfumo tuliouunda au tulioisanifu sasa hivi utawawezesha wateja kununua mfumo kwa hatua chache na rahisi sana. Mfumo unakuwezesha kufanya vitu viwili vikuu. Kimoja ni kununua tiketi moja kwa moja, cha pili ni kuweka nafasi kwa ajili ya kufanya malipo baadaye au kubook, kwa maana nyingine tunaita reservation. Katika mfumo wetu ukiingia kupitia kisara ambacho kitatangazwa rasmi kikishakuwa tayari, utaweza kuingia, utachagua either kununua tiketi au kufanya reservation. Ukishachagua hivyo, utachagua siku ambayo unatamani kusafiri, utachagua either kama unaenda kwa safari moja ya kwenda tu au safari ya kwenda na kurudi. Ukishachagua hivyo, mfumo utakupatia treni ambazo zipo katika siku hizo ambazo umechagua. Ukishachagua train, utachagua seat, kisha utafanya malipo. Ni hatua chache na rahisi, naamini kila mtu ataweza kuifanya.
Asante Yohana kwa maelezo mazuri, lakini maelezo hayo baadaye tutayaona hapa kwenye screen yetu mara baada ya uzinduzi rasmi. Kwa hiyo tujiandae kwa kuyaona. Lakini kwa sasa hivi tumeanza na ukataji wa ticket kwa njia hii ya mtandao kwa kutumia website yetu, ila bado tunaendelea na kuandaa mifumo mingine ya ukataji wa tickets ambayo baadaye yatakuwa rahisi zaidi. Tuko katika process ya kuandaa app kwa ajili ya ukataji wa ticket ambayo hiyo itakuwa rafiki zaidi. Kwa hiyo kwa kutumia fursa hii tena napenda kumkaribisha Mr. Jema Msuya kutoka TCB. Yeye atatueleza nini kinaendelea hasa kati ya TRC na TCB.
Kwa nini TCB yuko hapa leo? Nadhani ni swali zuri sana. Kama mnavyojua kwenye mchakato wa project kama hii, lazima Mwishowe kuwe na benki ambayo itafanya swala la collection ya fedha ambazo zinapatikana kutokana na uuzaji wa tiketi. Kwa hiyo Tanzania Commercial Bank kama benki nyingine ilipitia ule mchakato wa manunuzi na tuliweza kushinda ile award ya kuwa benki ambayo ita handle masuala ya kifedha kwa niaba ya TRC. Kwa hiyo ni moja plus point kwamba katika ule uhusiano wetu tuliokuwa nao na TTC na TRC basi imeongezeka zaidi swala la makusanyo ya kifedha. Na katika mfumo huo wa kukusanya fedha kwa benki ni kwamba malipo ya tiketi kama walivyosema wenzangu awali yanafuata mfumo wa collections za serikali GPG. Kwa hiyo ni mifumo tayari iko sawa kwamba benki imeshafanya integration na TPG, TRC wamefanya integration na TPG. Hata ukiangalia kwenye mifumo ya MNOs ambao ni mobile network operator, nao pia wamefanya tayari mifumo. Kwa hiyo njia ya kwanza ambayo itakuwa inawarahisishia wale watumiaji ni kwamba wanaweza kutumia mfumo wa mobile money services kulipa kwa MNOs, ili kwa sababu unapata control number, unatumia MNOs, unaweza kulipa, unapata receipt yako ambayo ukienda mbele kwenye eneo la kuingia unapewa tiketi. Lakini vile vile project nyingine ambayo itakuwa inafanyika au njia nyingine mbadala ni kulipa kwa njia ya kadi. Kadi hapa namaanisha zile local card. Kuna kama mnavyojua kuna mabenki madogo ambayo yako kwenye Umoja Switch, NMB, lakini vile vile tuta facilitate Visa na Mastercard. Kwa hiyo kuna zile customer ambazo zitakuwa ni kama self service. Kutakuwa na terminal za POS ambazo zitakuwa kwenye madirisha yale ya kukatia tiketi, kwamba mteja anayekuja na kadi basi akishapata ile control number ana uwezo wa kulipa kwa njia ya kadi yake.
Nilitamani mwakilishi wa NBC popote ulipo uje uwasalimie na lile jambo kubwa ambalo tunatarajia kulifanya waweze kulisikia, na niendelee kushawishi umma waweze kupanda treni yetu ya mwendokasi kutoka Dar es Salaam na mpaka pale tutakapofikia.
Tuna jambo letu ambalo linakuja hivi karibuni. Mtakuwa mko aware kwamba NBC imekuwa ikifanya marathon kwa miaka 5 sasa, tukiwa tuna lengo la kuchangia fedha kwa ajili ya kwenda kuwasaidia wamama ambao wameathirika na kansa ya shingo ya kizazi, lakini pia tumeongeza zaidi na kwenda kuwasaidia kuwasomesha wakunga kwa ajili ya kuweza kusaidia afya ya mama na mtoto. So mwaka huu tunaenda kufanya marathon kwa mwaka wa 5, na kwa kipindi chote hiki cha miaka 5 iliyopita tumekuwa tukiwapeleka watu Dodoma kwa ajili ya kwenda kushiriki hii marathon. Na you can imagine ni namna gani ambavyo tuna furaha sana na ujio wa hii treni yetu, kwa sababu itarahisisha sana safari za wakimbiaji wetu na wote ambao wanatarajia kwenda kushiriki marathon kwa mwaka huu. Kwa hiyo tunashukuru, na nisiongee maneno mengi nikamaliza. Tuna lile jambo letu ambalo tutakuja kuwataarifu zaidi. Asante.
Asante Irene.